Shangilie tena kwa Yesu. Tunamubariki Mungu asubuhi ya leo, tupatia neema na kibali ya kuwa hapa. Tunasema jina lake libarikiwe sana. Tunakubariki pia we ambao uliacha yote ukafika hapa siku ya leo. Tunasema Mungu wa hii madhabahu akubariki. Tutasimama tusome neno la Mungu. Simama kwenye huko, simama, tusimame sote kwa bemangale banaikala. Tunasoma kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 5 hadi 8.
Tunasoma kitabu cha Yeremia.
Sura ya 17 mstari wa 5.
Bwana anasema hivi:
Bwana anasema hivi,
amelaaniwa mtu yule
amelainiwa mtu yule
anayeamini mtu,
anayeamini mtu,
anayefanya mtu kuwa mkono wake,
anayefanya mwanadamu kuwa mkono wake,
na moyoni mwake ameacha Bwana.
na moyoni mwake ameacha Bwana. Tuendelee mpaka 8.
Maana atakuwa kama mti wa
Atakuwa kama mti katika jangwa
jangwa usio na majani, wala hataona wakati mema yanapokuja,
usiwe na majani, wala hataona wakati mema yanapokuja,
lakini atakaa pahali pakavu
lakini atakaa katika ukiwa, katika jangwa,
katika jangwa, katika nchi ya chumvi
katika nchi ya chumvi.
isiyokaliwa na mtu. Amebarikiwa mtu yule
Amebarikiwa mtu yule
anayetegemea Bwana.
anayetegemea Bwana.
Kwake yeye Bwana ndiye tumaini lake.
Ndiyo,
Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, unaofikisha mizizi yake karibu na mto.
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Hautaona woga wakati wa jua kali unapokuja, lakini majani yake yatakuwa mabichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda.
ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Amen.
Amen. Tushangilie kwa neno la Mungu, tushangilie na wenye biko nje baingie ndani. Tuko na somo yetu ya mfupi ambayo inasema kutegemea Bwana. Somo yetu inasema kutegemea Mungu. Hapa kwa tunasoma tunasikia yako maneno mbili. Neno ya kwanza, Mungu anasema eti alainiwe yule anayemtegemea mwanadamu. Neno ya pili nasema amebarikiwa mtu yule ambaye anamtegemea Bwana. Na kwa nini tufundishe ya kwamba tutegemee Mungu? Ni kwa sababu katika maisha ya Ukristo hatutakiwi kutegemea mwanadamu, lakini tunatakiwa tutegemee Mungu. Na kwa nini tusitegemee mwanadamu? Ni kwa kuwa mwanadamu yeye ni mpitaji, iko na mwisho. Lakini unapotegemea Kristo, maandiko yanasema yeye ni jana, leo na hata milele, yani mwanzo na mwisho, Alfa na Omega. Lakini ukitegemea mwanadamu, unaweza mtegemea juu leo uko na pesa na après deza pesa inaisha. Unaweza mtegemea juu iko na kazi, après inane kazi inaisha. Unaweza mtegemea juu angali napumua, kisha mwaka moja anafariki, na tegemeo lako linakuwa linapotea bo. Haleluya. Lakini wakati tunategemea Mungu, wakati tunaweka tegemeo letu kwa Bwana, ni kusema Mungu yeye ni wa milele, sababu haiko sawa vile mwanadamu. Haleluya. Na kwa nini Biblia inatuambia kwamba amelainiwa yule ambaye anategemea mwanadamu, na amefananishwa kama vile mti inapandwa ndani ya jangwa yenye haina tena majani? Ni kwa sababu Mungu anajua ya kwamba asili ya mwanadamu ni trahison, asili ya mwanadamu ni deception. Unaweza tegemea mwanadamu sana na unaweka tegemeo lako kwake, lakini ghafla anakudecevoir. Unaweza tegemea baba aliyekuzaa, unasema mie nimezaliwa na baba fulani, na baba yangu ndio mwenye atanitayarishia njia zangu, na ghafla magonjwa yanaingia, baba anakufa, anakudecevoir. Unategemea kusema niko na ndugu Bulaya atanisaidia, na siku moja unapata shida, unamuita na kuambia na mie sina cha kukusaidia, na ni pale ulikuwa unaweka tegemeo lako. Lakini kama ulikuwa unaweka tegemeo kwa Bwana, hakuna siku unaweza ita Mungu akashindwa kukujibia, kwa kuwa yeye peke anasema kitabu cha Yeremia ya kwamba uniite na mie Mungu nitakusikia na nitakufunulia mambo usiyoyajua. Haleluya. Kumbe tujifunze kuweka tegemeo yetu kwa Mungu, tutoshe matumaini yetu kwa wanadamu. Na mtu sana mwanategemeaka wanadamu anakuwa kama mtu mubaya sana. Kwa sababu gani? Unaweza tegemea ndugu yako, na wakati unamwendea na kuambia na mie vitu viko vigumu kwa hii hali, na unaenda na makonflikt, unasema alishaanza jiona, hapanake tena, alishakuwa mchoyo. Juu ya nini? Ulimtegemea sana. Haleluya. Lakini kama unaweka matumaini kwa Mungu, hakuna siku yenye unaweza enda tafuta Mungu ukose Mungu haiko. Hakuna siku unaweza omba Mungu kitu Mungu akuimi yake unamtegemea.
Leo tunaomba hatuone majibu ya mahitaji. Ni kwa sababu uko naomba, uko naambia Mungu, Mungu nikumbuke, moyo wangu mweko bulaya niite. Uko naomba na uko na munategemea. Mungu anakuachaka kwanza, na Mungu anapatia yule mtu moyo mgumu asikukumbukake wala asikusaidia. Haleluya. Lakini wale wanapoomba anashuka kwa magoti anaambia Baba, mie sina mtu, mie sina mtu, lakini Baba wewe njoo mimi nategemea. Baba, sina mtu mwenye mimi nahitaji yako kazi, wewe njoo mimi nategemea. Sina mtu mwenye mimi nategemea Papa we. Wakati unaomba Mungu anaangalia, anaona katika maombi yako hakuna mtu unawekea tegemeo lako. Ni pale Mungu anaexauce priere yako, kwa sababu aliona umemtegemea yeye na hakuna aliyetegemea Bwana. Bwana akamwacha akaaibika. Tumeaibika kwa sababu tumetoa matumaini yetu kwa Bwana, tumeiwekea wanadamu. Haleluya. Kwa nini naomba Mungu, naonesha Mungu lisanse yako. Mungu koma mimi lisansie mzima, niko na doktora, Mungu koma nikuwe hivi. Mungu anakuona anasema wewe unategemea doktora yako, na ukitegemea doktora yako sana, Mungu anaiachaka inakuwa doktora yenye iko sans valeur. Lakini wakati unakia mbele ya Mungu, makapasite zako naziacha kwako, madiplome zako naziacha kwako, unakia kwa Bwana mwambia Papa, sina tegemeo lengine, sina msaada yengine, masomo yangu haitanisaidia, diplome zangu hazitanisaidia, lakini Baba mimi nakutegemea wewe. Mungu anajitukuzaka hata kwa wakati wa mwisho, kwa kuwa unaweka tegemeo lako kwa Bwana. Haleluya. Na wale wanaotegemea Mungu, Mungu anawapatiaka neema ya kukanyaga kwenye penye walitegemea wanadamu hawakufikaka, kwa sababu Mungu yeye ni zaidi ya mwanadamu. Ukimwekea tumaini lako anakutendea vya zaidi ya imagination yako, lakini ukitegemea mwanadamu, mwanadamu anakutendeaka kulingana na uwezo wake. Haleluya. Taka sana matumaini yako iwekee Mungu. Oh, muyomba hapanake tena. Oh, mimi niko nateseka na niko na kaki yako na pesa, niko nateseka na jamaa yangu biko batajiri. Unawategemea sana. Mara ngapi ulishaomwambia Mungu, Mungu koma niko nateseka na niko mtumishi wako, koma niko nateseka na niko Mkristo. Ukipenda mwanadamu akuinue, mwanadamu anakuinuaka kulingana na burefu ya mkono yake, kwa kuwa mkono yake iko na limit. Lakini ukipenda Mungu akuinue, Mungu anakuinuaka mpaka mwisho, kwa sababu yeye hana mwisho. Aseme anayetegemea mwanadamu alainiwe, lakini ule ambaye anategemea Mungu abarikiwe. Aseme anafananishwa sawa sawa na mti ambayo inapandwa karibu ya bahari, hata wakati ya kipwa ifike, yengine miti yote nakauka, majani naanguka na haitazaa tena matunda. Lakini ule anayetegemea Bwana, maandiko yanasema yeye ni mti ambaye inapandwa kando ya maji, inaweka mizizi yake ndani ya maji. Wakati jua inakuya, yengine miti inakauka, ile maji inaipatia nguvu, majani yake haitaanguka na inaendelea kuzaa matunda tena. Hapa Mungu alipenda kutuambia kwamba yeye ni maji ya uzima, na tunapoweka tumaini letu kwake, tunaweka mizizi yetu ndani ya maji ambayo ni Kristo Yesu. Hata zarube kuye namna gani, bengine wanaweza anguka, shia juu tunaweka mizizi yetu ndani ya Kristo, tunabakia imara. Biblia inasema yengine miti wakati haizae matunda, ile yenye na upandwa kando ya maji, yo inazaa matunda. Haleluya. Wale wanaotegemea Mungu, unaweza ona mko nafanya naye biashara, wewe uko nalio nasema hii siku abauze, hii siku bateja washakimbia, lakini yeye yuko nauzisha. Haleluya. Oh, mgoma tu pate kazi il faut connaissance, lakini yeye Mungu anampa kazi bila connaissance. Haleluya. Ni kwa sababu wewe uko mjangwa na uko muti yenye imeweka mizizi ndani ya mchanga, na yeye ni muti ambao inapandwa kando ya maji. Kumbe kenye wewe unaweza kosa, yeye haiko obligé kujikosa. Juu wewe unategemea muyomba, yeye anategemea Yesu Kristo. Haleluya. Yeye anategemea Kristo. Na leo nakutana mtu akikuwa na bandugu wawili Bulaya, anakuwa anatembea na fia, anajua iko na bandugu Etazini, na anakuambia wote niambia nini? Sio kwa tena ndugu yako malishenda Etazini. Na mtu akikwambia vile, mwambie mie sina batu Bulaya, lakini niko na batu mbinguni. Kwenye batu ya Bulaya hawezi nisaidia, batu ba mbinguni bananisaidiaka. Kenye mimi naweza lomba ba Bulaya bananiima, nikikilomba mbingu zitakinipatia. Bien-aimé, mtu asikuogopeshe juu uko na bandugu Bulaya, wako na zaidi ya benye biko Bulaya, wako na Yesu Kristo ambaye anakaa kwenye kiti chake cha enzi, ambaye anakutayarishia mema. Muwekee tu matumaini yako. Leo uko nateseka, Kwa kuwa unategemea dunia. Leo uko unateseka ni kwa kuwa unategemea watu fulani, ni kwa kuwa unategemea msaada wako kutoka kwa wanadamu. Unajua msaada wa wanadamu ni msaada ya mazagao, msaada wa wanadamu ni msaada ya mashima. Oh, mkimwona anavala bile, mie njoo nilimpatia bile vya anavala. Mkimwona iko na nenepa, mie njoo mimi namkulishaka. Ile ni msaada wa wanadamu. Lakini Mungu akikupatia, Mungu akikupatia, Mungu akikupatia, anafunga vinywa vya watu juu hakuna mwenye ataongea, juu hakuna eforo yake. Haleluya. Na baraka ya mzuri ni ile baraka unapata na hakuna mtajipiga kifua kusema kama iko vile ni juu yangu. Lakini unapowekea Yesu tumaini, wakati anakuinua, batu wabasemake iko vile juu ya muyomba, banasemaka iko vile juu kuna yule ambaye alikufa msalabani juu yake na leo amemfanya mtu wa vale. Bwana tusaidie sana. Tuwekee Mungu matumaini yetu. Tana jeune fille, naomba Mungu nipatie mariage, Mungu nipatie mariage. Kisha garçon anakia kia tuzini. Ukikatala tuzini sitakuoa. Fille anasema nikikatala sitaolewa. Ye peke anajitafutia solution. Après kuzini garçon anamwacha. Juu ya nini? Alishindwa kutegemea Mungu. Kristo anamwambia kazi, lakini mbele upate kazi condition hii. Unasema disa ya chômage. Nikiacha hii kazi ndapataka ingine wapi? Unasema hii ni occasion anapata na unaanguka mitego ya shetani. Lakini benye banategemea Mungu, anasemaka ingalao shida na magumu, mimi najua Mungu wangu atasimama. Ndugu yetu Ayubu anapitia shida na magumu, watu wanamziaki, marafiki yake wanamwambia maneno yenye wanataka. Ayubu anaangalia kushoto na kuume, hategemee mtu wowote, akageuzia macho yake kwenye msalaba. Sikia majibu ya Ayubu. Ayubu akubambia siku na mimi ndapata na baonesha. Ayubu akubambia niko hivi ya kujitetea, lakini alibambia mimi najua mimi Ayubu mtetezi wangu yuhai na atasimama kwa wakati wa mwisho. Haleluya. Daudi anasema aseme nilikuwa kijana na leo mimi nazeeka, sijawahi ona mwenye haki akiachwa na Bwana, wala watoto wake kuombaomba mkate barabarani. Hakikisha uko mwenye haki wa Mungu, hakikisha uko mwenye haki wa Mungu. Kubali magumu ya leo, Kristo haachake walio wake. Bwana tusaidie sana. Tuko ndani ya kitabu kia Daniel 6 na mstari wa kwanza. Tuingie ndani ya maandiko matakatifu. Huyu mtumishi wa Mungu Daniel alikuwa mtumishi ambaye alikuwa anategemea Mungu sana. Na Danieli akapewa kazi katika nchi ya ukimbizi ambayo alikuwa ndani. Na mfalme akamuweka miongoni mwa wakubwa wa nchi. Danieli akaanza tumika, alikuwa anamuogopa Bwana, akaogopa shefu wake wa kazi. Na siku moja bakolegi yake wakasema inalomba tutafute njia yote ya kusimbisa Danieli tu juu mfalme amchukie. Maandiko yananiambia bakatafuta kwa njia yote. Biblia inasema hawakupata neno lolote la kumstaki Daniel, kwa kuwa Daniel alikuwa mwaminifu mbele ya Bwana na alikuwa mwaminifu mbele ya shefu wake wa kazi. Uaminifu wapendwa inalipaka. Kwa watu leo wanakufa umaskini juu ya kukosa uaminifu. Mtu anakupatia tu kwa kazi kadogo, unaanza penda ukree ulete bia huku bia huku, anakufukuza mkazi na unakufa maskini. Lakini ukikuwa na uaminifu, kila fasi utafika, utaishi. Daniel naye alikuwa na uaminifu. Hao watu hawakuishia pale, wakaleta shauri wakasema, sasa huyu Daniel kama tumtafutie mambo ya Mungu wake, hakuna kwengine kwetafanya nini kwetunaweza mupatie. Sema tupropose mfalme, tuambie mfalme afanye sheria kuanzia sasa, panda 30 jours, mtu asiombe Mungu wala mtu wowote, kila mtu aabudu mfalme na aombe mfalme. Na wakati Danieli atasikia hivi atapinga, na pale tunamkamata. Wakaenda propose mfalme. Sasa mfalme anasikia, mfalme akaona ai ni furaha sana, akaweka muhuri, akasema mtu mwataabudu mwataomba Mungu mwingine panda 30 jours, bamkamate bamutie mpango la simba. Bakatangaza, habari ikafikia Daniel. Wakati banaambia Daniel, banawaza Daniel anataacha Mungu, lakini Daniel akatoka pale akarudia munyumba yake. Na wakati alifika munyumba yake, Daniel hakwenda fanya rekuu kwa mfalme. Daniel akapiga magoti yake trois fois par jour, akaanza kuomba Mungu. Nini inafanya Daniel katika shida kama na hii? Kuliko Daniel akimbie basi mfunge, kuliko Daniel afanye rekuu kwa mfalme, Daniel anapiga magoti. Daniel apeko anatuambia ya kwamba katika vipindi vigumu vya maisha yetu, tusipotayarisha magoti yetu kuwe tayari kumtafuta Mungu, hata tukipenda tupate msaada kwa njia yoyote, tunaweza tafuta msaada kumbe tunaangamia. Lakini katika magumu yetu tukue watu wa kutegemea Mungu na kupiga magoti yetu, pale jibu ya kweli itatokea. Ndugu Danieli akaomba, kaomba, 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 wale watu wakapita.
Bakutana Danieli kwa naomba. Bakarudia bakaambia mfalme, si wewe ndio uliweka sheria? Unasema mtu mataomba mtu mwingine wala Mungu pandai 30 jours atamtia mpango la mfalme. Akasema ndio. Akamwambia angalia sasa Danieli, yeye tumemkuta yuko naomba trois fois. Maandiko yanasema mfalme alikuwa anapenda Danieli sana, akatafuta njia yote ya kumponesha Danieli ikashindikana. Wakati mfalme anataka mara decision ya kuokoa Danieli, anamwambia kumbuka, hii ni sheria ya Wamedi na Waperesi ambayo haibadilikake na ulishaweka muhuri. Mfalme akasema sawa, mulete Danieli. Wakaleta Danieli, bakamtupa mpango la simba. Danieli anaingia mpango la simba, banaweka lijiwe. Mfalme anarudia kwake. Aba batu kila mtu anarudia kunyumba yake, banenda fanya fete, banakunywa mashampani, banajua mission yetu tayari imereisi. Tu alishaingia wapi? Alishaingia mpango la simba, akabakia kona intercede. Danieli anaiko mpango la simba. Mungu akachunga Danieli mwa ile pango la simba. Ikafika asubuhi, mfalme anakuya, analalamika, anasema Danieli mtumishi wa Mungu, eske Mungu wako alikuchunga, alikuponya? Danieli akamwambia mfalme, Mungu wangu alituma malaika zake hapa, bakafunga vinywa vya simba wala hazikunigusa. Nini kitu gani kinafanya Danieli akuwe ndani ya pango la simba na Danieli hana woga wowote? Ni kwa kuwa Danieli alikuwa na tumaini sana kwa Mungu. Alikuwa anajua ya kwamba kama mie Danieli nilibaki mwaminifu kwa Mungu, nilitegemea Mungu, nikakatala kuabudu miungu wala mwanadamu juu ya Kristo, hata ninapokuwa hapa, ule ule Mungu mwenye nilikuwa naabudu hata hapa atakuwa pamoja na mie. Haleluya. Ya pili, Danieli anajua Wamedi wameweka sheria na Waperesi na haibadilikake. Danieli anajua ile ni sheria ya wanadamu. Kama wao wanategemea sheria yao, mi Danieli sitegemee sheria yao. Kama wao wanajua mwisho yangu mi Danieli nafika, mie sitegemee ile. Ninachojua Mungu mwenye nategemea ni Mungu mwenye anaangushaka sheria yenye imewekwa na wafalme wa dunia. Danieli anakaa pale, mfalme anakuja anasema mtoshe Danieli. Wanatosha Danieli. Maandiko yanasema hata lukucha ya simba. Ni kitu gani kinaacha Danieli atoke mpango la simba na iko mzima? Danieli aliingia mule. Danieli aliingia na matumaini yake yote iko kwa Mungu. Anajua hakuna aliyetegemea Mungu akamwacha akapotea. Anajua hakuna aliyetegemea Mungu, Mungu akamwaibisha. Anajua hakuna aliyetegemea Mungu, Mungu akamwacha apate haya. Na wakati nilikuwa nasoma maandiko nikagundua ya kwamba Mungu alipermete Danieli aingie mpango la simba tu Mungu aimpose jina yake ndani ya nchi ya utumwa wake. Haleluya. Na wakati nilikuwa natafakari hapa nikagundua kuko mamoma Mungu anaweza itiko pitie ndani za maepreuve. Haiko kusema Mungu anakukatala, haiko kusema Mungu akujue, lakini Mungu anaweza permete upitie maisha magumu ili watu wapate cha kuongea, ili wakati Mungu anatenda sasa kila mtu ajue ya kwamba kweli ule mtu alikuwa anaenda kila dimanche, hakukuwa anaenda kacheza, lakini alikuwa na Mungu, alikuwa kanaenda omba. Na Bakristo wale wakipata shida kidogo, oh, koma mimi naenda kanisa, koma mimi naombaka na Mungu unaniacha mshida. Andiko inasema aseme mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Bwana huwaponya naye. Haleluya. Ni kusema hata katika wokovu mateso iko, magumu iko, lakini ninachokipenda hakuna mtoto wa Mungu anaweza kufa ndani ya magumu. Unaweza ipitia magumu, lakini Bwana atakuponya nayo. Mfalme anaona Danieli na mfalme anaanza ogopa Danieli. Mtu mwenye analala pamoja na masimba, masimba zinamshindwa. Hata mie mfalme Danieli akipenda atanigunja gunja. Haleluya. Mfalme akasema muite bale batu yote benye balipanga inja, akabaleta. Akasema mulete na batoto yao, mulete na babibi yao. Bakabatwala bote, bakabatupa mwa ile tundu, mwa ile pango ya simba yenye balikuwa bametayarishia Danieli. Hata maandiko yanasema kabla bao hawajafika chini, balisha katika vipande vipande. Haleluya. Na wakati nilikuwa nasoma hapa nikaelewa ya kwamba mwenye anategemea Mungu unaweza pita mbonde la uvuli wa mauti na ile mauti haitakupata kwa kuwa tegemeo lako ni kwa Bwana. Unaweza pita kwenye wengine wanaangukaka, wewe hautaanguka juu Bwana unamtegemea. Unaweza fanya kazi yenye wengine waliombeaka ndani, na wakati wewe unafanya ile kazi, neema ya Bwana inatokea mwa ile kazi, na pale kwenye utajiri wako inatokea. Unaweza enda kwenye wanasemaka kila mwanaendaka pale arudi yake. Wakati wewe unafika pale juu unategemea Bwana, kama walisema mwenye anafika pale arudi yake, sawa unafika unaimpose.
Jina la Kristo pale. Haleluya. Unaona banakuambia kwamba hakuna mwenye anaingia kama ile nyumba atoke kwa mzima, lakini wewe unaingia ndani na unatoka kwa mzima. Wewe unaingia ndani na unatoka umebarikiwa. Ni kwa kuwa Bwana ni upande wako. Wanajua ya kwamba katika ile pango la simba kuna anaweza ingia atoke kwa mzima, lakini Daniel akatoke kwa mzima katika pango la simba. Natabiria mtu mmoja hapa, kwenye wengine walishindiwaka njo kwenye wewe see, wengine walipita wakaanguka njo kwenye wewe upite na usimame. Kwenye mauti wengine walipataka pale uzima iweze kutokea, kwa kuwa hata Yesu Kristo wengine kaburini ni mwisho yao, lakini Kristo kaburini ikakuwa mwanzo yake. Na wewe kwenye watu walikuwa wameona mwisho, na tabiri pale mwanzo. Haleluya, haleluya. Oh, maraba kalishafika mwisho, tunataka onea, ambia hata mnasema mimi nafika mwisho, Yesu wangu angali pale, yeye ndio iko na neno ya mwisho. Hata nyinyi mtaongea kwa maisha yangu, yeye muongee tu, lakini mwanaongeaka neno ya mwisho ni nani? Ni Yesu Kristo peke yake. Oh, ule dada anaombaka sana, lakini mbona aole wake? Baambie kama sikuolewa leo, hapana juu sina suli wala sina neema ya Mungu, lakini Mungu alijua kiolewa leo kesho narudia. Mungu ananiambia ikala kwanza, tusai yangu inakuya ikuwa yenyeko na utofauti. Tuendelee tu kuwekea Mungu matumaini. Haleluya. Daniel, Biblia nasema banatwala bale batu anabaangusha pango la simba. Daniel pale iko kimya. Haleluya. Daniel anaikala kimya. Anaikala kimya. Anaona gisi mfalme ye peke iko na pana oda bamalize ba enemi yake. Haleluya. Wale wanaotegemea Mungu hawajipigani yake wenyewe. Hata unaweza wapiganisha, wao wanatia mikono yule, wanasema shie vya kupigana hatuvijue. Tunajua gisi tuko na Yesu mwanatupiganiaka vita yetu, ye peke anaipiganaka na ba enemi yetu anabamalizaka ye peke, anaingia na kuuzao wao wanamaliza, na anatuacha tukue huru na hatuna tena kenye kinatuzuru. Kumbe kama utanipiganisha leo, nipiganishe tu, lakini jua ya kwamba uko unapiganisha kizazi chako. Kama utanitendea mabaya leo, we nitendee tu mabaya, lakini ile mabaya yako we peke itakurudilia, inarudilia watoto yako, inarudilia na watoto ya watoto yako. Mie niko na Yesu Kristo mwenye analipishiaka walio wake kisasi. Tegemea Mungu bien-aimé, hata kupatishaka hai. Salimia mweko pembeni yako, mwambie penda Yesu. Mwambie penda Yesu. Haleluya. Yesu ni wabie sana. Mungu ni wabie sana. Iganje katikati watu wote bazogee mbele. Kule ikaganje katikati watu wote bazogee mbele. Bale bakule nyuma bote biko na déranger tu abasikie kitu. Iganje katikati shie bote tuzogee mbele. Mkanisa mnatoka laana na mnatoka baraka. Wakati unaingia mkanisa inafaa fasi yako ya kuongea, Mungu atakulaani. Maandiko yananiambia ya kwamba wakati mfalme anamaliza, akaita Danieli sasa. Anakamata Danieli mkono. Anaita watu yote mkuye sasa. Anasema kuanzia leo, hapana kesho, katika dunia yote na katika utawala wangu, kuanzia sasa hakuna Mungu mwingine wa kuabudiwa. Hakuna jina lingine la kutajwa kama haiko jina la Mungu wa Daniel, kwa kuwa yeye ni Mungu anayeponya, yeye ni Mungu mwanaokoaka, yeye ni Mungu mwanatendaka vya vinapita fahamu za wanadamu. Na Mungu wa Daniel akasimama katika nchi ya utumwa wake. Yaani acha nikwambie kwamba kila Mkristo aliyeokoka, Kristo anamfanyaga kuwa nuru. Hata katika giza unatokeaka nuru pale. Hata kwenye habajue Yesu unaempoza ka Yesu pale, na kila mtu anajua Yesu kupitia weye. Oh, pale ni nchi ya Waislamu, ukienda ndani batakukata kichwa uende, nuru yako tangaza pale na jina la Kristo litavuma pale. Danieli anafikia vyote juu ya nini? Alitegemea Mungu. Mara ngapi ushasaliti Mungu juu ya vitu vya dunia? Mara ngapi ulishaacha Mungu juu ya magumu? Oh, mimi nakupatia kazi, leo uchagulie ule Mungu wako na kazi yangu. Tala njala, mimi nachagula kazi. Bado unakatala Mungu pasipo kujua. Oh, chagula Mungu wako wala kazi. Mtu akikwambia vile kuna kutenga na Mungu. Na unasema mimi nachagula kazi. Omwa mtu akwambie wakati ya kazi usiende kwa kanisa, ule hakukataze Mungu. Lakini mtu anakuambia chagula entre Mungu na kazi. Unasema mimi nachagula kazi. Pale pale unaasi Mungu. Saidia sana. Malizia ndani ya kitabu cha Luka sura yake ya 8 na mstari wa 43. Tuone mwingine mtu hapa habari zake tusaidie. Luka 8:43. Hapa tunaona habari za mwanamke ambaye alikuwa mgonjwa Na alikuwa na magonjwa ya kutoka damu panda 12 ans. Alikuwa mgonjwa panda 12 ans. Na hii 12 ans huyu mama alikuwa tajiri. Alikuwa na nyumba, alikuwa na magari, alikuwa na pesa. Bwana tusaidie sana. Au départ huyu mama ategemee Mungu. Batumishi ya Mungu wakimwambia Mungu anaponyeshaka, anabambia njala ile na baleta kwangu. Mimi najua uponyaji inatoka njo ende. Najua uponyaji inatoka kusmaki, inatoka Burundi. Jua alikuwa na nini? Pesa, anategemea pesa zake. Andiko inasema akajitahidi kutumia pesa zake, akonsulte ba medecin, ba specialiste ya ile magonjwa. Lakini maandiko yanasema kila munganga akigusa kuliko magonjwa jiarete, magonjwa yanaongezeka. Anaenda fasi nyingine, anapana pesa kuliko magonjwa ishe, magonjwa yanaongezeka. Anaingia kumabie, anauzisha nyumba, anaenda tunziwa, hakuna solution. Anaingia kumagari, mangamia, anauzisha, anatunzisha, hakuna solution. Haleluya. Kwa nini anakosa solution? Alitegemea mali yake. Ndugu mpendwa, unaweza weka mategemeo yako ndani ya mali. Kuko shida utapataka mali yako haitakusaidiaka. Ingekuwa mali inasaidiaka kama watajiri habakufaki, kama watajiri habagonjwake. Haleluya. Lakini kuko shida unaweza pata ni intervention tu ya Mungu. Kuko shida pesa inaweza tatua, pesa nao ni ya Mungu. Na kuko shida inalomba Mungu ye peke ndio mwenye atatua. Huyu mama naye anategemea mali, mali yake kamtraire, akakuwa desi. Alikuwa na bandugu ba mjamaa bote bakaenda. Alikuwa na watu walikuwa nasomesha. Juu mjamaa ukipata pato, bandugu yote ya jamaa unakamata ile gharama. Na ile pato ikiisha, kila mtu anakata ngambo yake. Na huyu mama naye akajikuta anabakia yeye peke. Sana taangalia mbona muyomba alikuwa ananisindikizaka. Muyomba hata kuya tena juu hakuna kitu. Sana sema shangazi alikuwa ananisindikiza. Shangazi hata kuya tena juu hakuna pesa. Akabakia yeye peke. Pesa hakuna, mtu haiko, anabakia yeye peke. Anaanza tumikisha akili yake. Na akasema sasa, nimesikia habari za Yesu. Asa na mie sasa nikipata tu opportunity ya kufika kwenye Yesu ikuse tu kupindo la vazi yake, mie ndapata uponyaji. Haleluya. Ndapata nini? Ndapata uponyaji. Uponyaji ya umama, uponyaji ya umama wa kutoka damu ikutokeaka wakati aligusa Yesu. Uponyaji yake ilitokeaka wakati alikamata decision, sema nikienda tu kwenye Yesu iko mie ndapona. Juu alikuwa anategemea mali, lakini wakati alijua ya kwamba mwenye nategemea sasa ni Yesu, pale pale alikuwa amepona kindani ndani. Mtu wa imani anaumbaka vitu vyenye haviexiste na vinaexiste muimani. Huyu mama sasa alishaweka matumaini yake kwa Yesu. Batu walishaenda bote. Akaenda sasa akaona Yesu yuko anatembea na makutano. Akajifofilia, akajifofilia, akafika kwenye Yesu iko. Mama sana naona Yesu. Anasema kama banaume ya dunia alikula tu pesa zangu, abakuleta solution. Kama batu ba dunia balinizunguka juu ya mali yangu, lakini mshidangu abakuleta solution. Sasa leo sitategemea tena mimi nategemea sasa Yesu. Vile tu nishafika kwenye huu baba, inajua magonjwa yangu nabakia mu migulu yake, na mwa ile migulu yake ekipere uponyaji yangu. Haleluya. Kulikuwa des choses yenye litendeka hapo mu maisha ya mama. Sheria ilikuwa inasema mwanamke mwenye iko natoka damu haezi karibia kuhani wakati wa ile siku za damu. Na huyu mama naye iko natoka damu, lakini alipoona Yesu akasema kama waliweka ile sheria itiaka tu mimi nikufe niko natoka damu, lakini kwenye Yesu iko sheria mimi naitia pembeni, mimi naenda kwenye Yesu iko. Kwa kuwa angekuwa kuhani wa dunia angeniua, lakini juu haiko kuhani wa dunia, mimi naenda nikutane naye. Wakati alivuka tu apiga depa anafika kwenye Yesu iko, sheria inafanya nini? Sheria inaanguka. Na wakati sheria inaanguka, akagusa sasa vindu la vazi ya Yesu Kristo, na alipogusa mara moja uponyaji ikafanya nini? Uponyaji ikatokea na akakuwa mzima pale pale. Tegemea Mungu kitu cha muhimu sana maisha ya Ukristo. Bwana asifiwe. Tunaokoka, tunaenda mkanisa, lakini hatutegemee Mungu. Oh, niko na senka, mimi naenda mkanisa, mahitaji yangu yajibilikaka, mimi nahama kanisa. Au tegemee Mungu. Oh, koma mimi naombaka tume shida azishe kwa maisha yangu, akose nini nitafute bafumu sasa. Au tegemee Mungu. Mwenye anategemea Mungu anajuaka mahitaji yangu ikawe isipokawa, tumaini langu ni kwa Bwana. Anajua nipate, sipopata, matumaini yangu ni kwa Bwana. Juu kitu tunatafuta kwa Mungu cha kwanza ni uzima wa milele, na hakuna mwenye alitegemeaka Mungu akikosa. Haleluya. Na leo tunakuwa na problem, tunategemea njoo batumishi ya Mungu kushinda kutegemea Mungu. Bwana asifiwe. Tunategemea njoo batumishi ya Mungu kushinda kutegemea Mungu.
Kiwekea mtumishi wa Mungu matumaini sana, siku moja utaacha Mungu. Juu mtumishi wa Mungu ni mwanadamu. Ukitegemea mtumishi sana, siku moja utaacha Mungu. Hata mi pastor usinitegemee sana, tegemea njoo Mungu. Leo tunaona batu banahama makanisa, tunaona batu banaacha Mungu juu alitegemea mtu. Haleluya. Nilikuwa nafuata réseaux sociaux pasteur mwa Lubumbashi kuna kanisa kabambi sana. Banamkamata muhali ya uzinifu. Ona watoto wake sasa imani kuma réseaux sociaux. Mimi na mimi natoka mwa ile kanisa. Mimi na mimi naacha bia Mungu. Mie kwanza, mie kwanza. Pastor anaanguka, yeye ndio anaanguka, haiko Mungu ndio anaanguka. Pastor anajichafula, yeye ndio anachafuka. Haiko madhabahu ya Mungu ndio anachafuka. Yeye banamtupa nje na we mtoto wa Mungu unaendelea na safari ya kwenda mbingu. Lakini kama ulitegemea ule mtumishi, akianguka naona anguka, akiingia mshimu naona ingia mshimu. Mie siwezi tegemea mtu, mimi nategemea ka Mungu. Sijui kama matumaini yako niweka kwa nani. Matumaini yetu tuitoshe kwa wanadamu. Mungu anaposema amtegemeaye mwanadamu alainiwe, Mungu akueparnie batumishi na batumishi ni wanadamu. Mzazi mwalikuzala ni mwanadamu na viongozi wa nchi ni wanadamu. Usitegemee mtu, tegemea Kristo ye peke. Mtu anabadilika kwa wakati yote. Mtu anashanja kama wakati yote. Mwenye ashanjake tu ni Mungu. Aliona kuko na mtu bien, mnaishi naye mzuri, ghafla anabadilika na kuwa mtu mubaya, na unavunjika moyo, roho inaluma, unajihukumu. Ulimtegemea sana. Ishi na mtu unajua kisi kila wakati mtu anaweza badilika. Maandiko yanasema aseme umpende Mungu kwa moyo wako wote. Maandiko yanasema penda jirani yako kama unavyojipenda wewe. Hakukuambia umpende kwa moyo wako wote. Mungu ndio tutapenda kwa moyo wetu wote. Haleluya. Siri ya mwanadamu trahir mwingine tu, ni kudecevoir mwingine tu. Huyu mama mwetuko naongelea hapa, maandiko yanasema alipogusa tu pale, akamwambia, akageuka. Ase mbona mtu ananigusa? Wanafunzi wanasema hakuna mwana kugusa kwanza. Batu biko na kupapasa papasa tu. Ule mama yake akasema Bwana, mimi sitajificha. Mimi njoo nilikugusa. Nilikuwa mgonjwa panda dusa. Yesu akageuka akamwambia, binti wangu, imani yako imekuponesha. Mna imani ni matumaini, ni kutegemea. Lakini kiliponesha umama, haiko effort yenye alifaa kutoka kunyumba kufata Yesu. Kiliponesha umama kutegemea Mungu. Batu mingi balikuwa banafata Yesu na banafanya ile effort ya kumfuata, lakini matumaini yao kukua kwa Yesu. Batu mingi banafanya effort, hakosemu vipindi vyote vya kanisa, hakosemu ibada zote, lakini hategemeake Mungu. Akosake muibada, kila ibada hii, lakini yeye kutegemea Mungu hategemeake Mungu. Bakikala tu bawili kwanza, mimi nafadiza ya ukoo, mimi maisha ni hii tu. Sasa unapenda maisha kuwa? Haleluya. Unapenda maisha kuwe? Ai. Oh, wengine boy balisha kuwa na magari, balisha kuwa na manyumba, mie tu, mie tu. Unapenda kuwe aye? Mlizaliwa nabo tu mumoe. Uliumbiwa nabo siku moja. Kila mtu Mungu alimtayarishia maisha yake na hakuna mataibadilishaka, ni moya na hatutaibadilishaka. Kama Mungu aliumba utajiri ni amina, akaumba umaskini ni amina, akaumba mrefu, huyu mwembamba, huyu mnene, amina. Kila mtu yuko na maisha yake na hakuna mataibadilishaka juu atwale ya mwingine. Muda wetu tunaenda, tunamalizia kusema hivi, mtu wote mwenye hategemee Mungu hana sehemu katika uzima wa milele. Benye biko na sehemu ni bale benye banaweka matumaini yao kwa Mungu. Ni bale benye banajua hata mvua, hata jua, hata milima, hata mabonde, hata zoruba ipite, hata nitenga na Mungu wangu, kwa sababu kwake mimi naweka tegemeo langu. Na ni bale benye Kristo aliandalia sasa makao. Mungu atusaidie, tegemee Mungu a partir ya leo. Mungu abariki neno lake. Amen.